Jeshi la polisi mkoani Mwanza na chama cha waganga wa tiba asili na tiba mbadala cha Watiata kata ya Kishiri wilayani Nyamagana mkoani humo vimeungana kulaani tukio la kubakwa kwa mwanamke mmoja mkazi wa Butimba aliyekwenda kupata matibabu kwa mtu aliyejifanya mganga wa kienyeji. Mwanahabari wetu Mabere Makubi anaripoti kutoka jijini Mwanza.
Onyo hilo limetolewa na mwenyekiti wa CHAWATIATA wa kata ya Kishiri jijini Mwanza, Msabaha Salum, siku chache baada ya mganga wa kienyeji Hemedi Jumanne mkazi wa Sengerema kudaiwa kumbaka mgonjwa wake. Jina linahifadhiwa huko mtaa wa Jiwe kata ya Igogo, baada ya mgonjwa huyo kufika nyumbani kwa mganga huyo kwa lengo la kupata matibabu ya maradhi yanayomsumbua.
Hususan kwa waganga wale matapeli, hatutakuwa pamoja nao sisi waganga wa tiba asili kata ya Kishiri. Lakini vile vile kwa wale waganga wale wanaojihusisha na vitendo vichafu, hususan kama mganga mwenzetu aliyefanya kitendo cha kihalifu, hatua kali zaidi yake naomba zichukuliwe.
Akielezea tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani Mwanza Muliro Jumanne Muliro alisema kitendo hicho cha kikatili cha kumbaka mwanamke huyo hakivumiliki, huku akitoa wito kwa wananchi kujiepusha na makundi ya wahalifu wanaotumia mwamvuli wa uganga wa jadi kutapeli watu na kufanya vitendo vingine vya kijinai.
Mwanaume huyu alimfanyia vitendo vya kikatili vya kumbaka mama ambaye alikwenda kupata matibabu baada ya kumwekea dawa za kufukiza za kumpumbaza na baadaye kujifanya anamtibu kwa kuchukua baadhi ya dawa.
Katika hatua nyingine, viongozi wa chama hicho cha waganga wa tiba asili na tiba mbadala wameliomba jeshi la polisi kuwa na subira kabla ya kuanza kuendesha msako mkali dhidi ya waganga ambao wanafanya kazi bila leseni kufuatia kucheleweshewa leseni zao kwa miaka 5 tangu walipotuma maombi ya kupatiwa leseni hizo kutoka Wizara ya Afya mwaka 2015.
Lakini sisi tukijaza fomu kama hizi mpaka ziende makao makuu, mpaka fomu za 2015 mpaka leo hii zingine ziko kwa mratibu wa mkoa hazijaja. Halafu leo hii serikali inakuja inashusha lungu moja kwa moja kwa waganga, hata wale walioomba leseni toka 2015 hawajapata leseni.
Sasa tunaomba Mheshimiwa Kamanda Muliro alithibitisha hili kwanza kwa kujua ya kwamba na sisi tuna viongozi. Mimi nakata leseni, leseni yangu lazima ipite kwa mganga mkuu wa serikali.